Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tukiwa tuna siku karibia ya zaidi ya 4 tuko hapa mkoa wa Kigoma. Sasa leo tumemalizia vikao vyetu vya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa na maana tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, na mbali na mambo mengine tuliyokubaliana, lakini Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi yapo mambo ambayo kwa kauli moja tumeazimia, na ndipo tukaona tuwaiteni ili tuweze kuwaeleza, tujuze umma wa Tanzania. Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, katika mambo ambayo imeazimia, niombe ndugu waandishi wa habari mtayafuata kama nitakavyoeleza. La kwanza, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa linaitaka serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Vijana, Kazi pamoja na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tukiwa na maana TAMISEMI, watoe majibu kwa vijana ni lini mikopo ya 10% itarejeshwa. Mikopo hiyo ambayo 4% inawagusa vijana, 4% inawagusa akina mama na 2% ambayo inakwenda kwa watu wenye mahitaji maalum. Wasipofanya hivyo ndani ya siku 7, basi Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inawataka wajitathmini ikiwa wanatosha kuendelea kuyasimamia maslahi ya vijana. Aidha, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi linaitaka serikali kushughulikia na kuchukua hatua za haraka juu ya tatizo la uhaba wa sukari nchini ili kuwaondoshea wananchi ukali wa maisha kutokana na mfumuko mkubwa wa bei ya sukari nchini. Lakini pia Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kauli moja linampongeza mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji unaoridhisha wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2020-2025 kwa mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na uimarishaji wa demokrasia nchini chini ya falsafa ya 4R. Aidha, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania linampongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutimiza miaka 3 ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2020-2025 kwa mafanikio makubwa sana, ikiwa ni pamoja na uimarishaji wa umoja wa kitaifa pale Zanzibar. Hivyo ndugu waandishi wa habari, tuliwaiteni tuwaeleze mambo hayo. Niwashukuruni sana, asanteni sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana.